Walifunga kazi nje, sasa na mwaga lami kwenye machozi, jasho na damu.
Wewe. No. Hizo ni mtazamaji.
What an intro, bro.
Eh?
Intro kubwa sana.
Did I get it right? Poemedia.
Poemedian.
Poemedian.
Inabidi iwepo.
Oh, I just messed the an.
Hai, cool. Makofi mengi kwa kivazi cha host. Pasi na shaka. Hiki kivazi. Oya, wamama wa Kinyakyusa wanapo exaggerate. Nivae vile, atapiga simu mamangu watu, Fred anakaa uchi. Hivyo. So, kama ambavyo Koi amesema kuhusiana na intro yangu, mi nafanya poetry, nafanya pia na comedy, right? Nachanganya hivi vitu. Na leo ningependa kwa ridhaa yenu niwaoneshe the other side of me ambayo ni poetry today. If that is okay with you. Are you okay with it? Hiyo part nyingine. Are you okay with it? Mbona mmoja tu anapendezwa, wengine vipi? Oya, humu ndani humu kuna vitu mtavipata vya wanaume, kuna pick up lines fulani mtazichukua kwenye hii kitu. Sasa ili shairi linaitwa Unlove Her, right? Unlove Her linahusiana na toxic relationships. Ili shairi. Yaani ni zile relationship ambazo kuna unequal exchange of feelings, right? Yaani wewe saizi mwamba kama mwamba umemsave mtoto wa mtu jina zuri, my oxygen, right? Kwenye simu yake amekusave ng'ombe. Sasa hili poem ndo linahusiana na mahusiano ya aina hiyo, right? Mimi nilishai kudate na mdada fulani hivi, siwezi nikalitaja jina lake kwa sababu I respect, saizi ameolewa na vitu vingine kama hivyo. Huyo mdada alikuwa ni mzuri. Wanaume! Wanaume! Ushai kudate mdada ni mzuri hadi unahisi hau deserve kuwa naye. Yaani kuna kipindi kwa uzuri wake nilikuwa nakuwa na mawazo kama ya kwenye Bongo Movie, natembea yani ghetto. Ti, ti, ti. Oh, ama kwa hakika kafuata nini kwangu? Kwa kipi nilicho nacho mbwa nyinyi? Ama kwa hakika uchawi upo. Hasa hiyo piece, huyo mdada alikuwa ni mzuri, ilikuwa too much, yani ilikuwa ni hafu kwa uzuri wake aliokuwa nao. Sijui kwa nini aliamua kuwa na mimi, whatever whatever, ni mipango na nini. Yule mdada uzuri wake aliokuwa nao, kuna baadhi ya kazi hatakiwi kuzifanya, right? Kazi kama utangazaji wa habari serious hizi serious news kabisa, kwa sababu ataondoa attention ya wanaume. Kwa uzuri wake anaweza akawa anatangaza kitu cha kusikitisha kichizi. Watu 38 wameuawa kwa kukatwakatwa na misumeno, lakini wanaume wanatabasamu. Ni habari ya kusikitisha, ila wanasema ila anayepiga anafanya. So ndo aina hiyo ya mdada ilitokea bahati akawa amedondokea upande wangu, ladies and gentlemen. So ili shairi linahusiana na huyo mdada. Inaitwa Unlove Her and it goes like this. Hopefully you all gonna like it. Inaanza kama ifuatavyo. Akichoka kutembea namwambia pole ma, I will walk on your behalf. Nampa mapenzi yangu yote na nyongeza, lakini harudishi hata hafu ya hafu. Wanasema riziki ni mafungu saba, right? Basi mimi nilikuwa nampa mafungu 6.5 ya riziki zangu. Na hata hiyo nusu ninayobaki nayo huwa nagawana naye nusu kwa nusu, kisha nabaki na dhiki zangu. Nikimtumia message saa 2 kamili ananijibu saa 2 na dakika 2. Ndio, ananijibu saa 2 na dakika 2, lakini ya wiki ya pili. Kila nikilala nilikuwa namuota, na yeye akilala alikuwa ananiota pia. Nikilala nilikuwa naota namuokoa katikati ya moto kisha naungua. Yeye akilala alikuwa naota na mboa, ananirushia mabomu ananilipua. Kwa ajili yake nilikuwa tayari kucheka jokes ambazo hata hazichekeshi. Kwa ajili yake nilikuwa tayari kupiga selfie katikati ya kambi ya jeshi. Kwa ajili yangu alikuwa tayari kutolewa out kwenye 5-star hotels na kuagiza Vitu watavyoshindwa kumaliza. Kwa ajili yangu alikuwa yuko tayari kutumia pesa zangu zote na kubakiza 10,000 tu ya kulinda account. Hata nikishout kwake sina sauti. Kuna muda nilikuwa nadhani anadhani mapenzi yetu ni utani, kwa kuwa yalianza siku ya wajinga duniani. Machizi wangu wa uswazi walikuwa wananiona punguani, kwa sababu nilikuwa nampa ngazi akitaka kunipanda kichwani. Alikuwa ananiuzia mapenzi bila hata risiti za TRA. Alikuwa afuati hata bei elekezi, ananipandishia price every day. Kwa kuwa sipendi kumuona analia, nikimuona anakata vitunguu nilikuwa nakimbia kumsaidia. Hajui kupika, wanasema ndugu na marafiki, nilikuwa nawaambia mimi ndo nimesababisha, napenda kula msosi mbichi. Hata kama angekuja ndani ya boksi ka sigara, juu yake angeandikwa mahusiano na huyu dada ni hatari kwa afya yako. Ningejiandaa kisaikolojia kuathirika kihisia. Msiniulize nampendea nini, ninachojua mimi nampenda. Nashindwa kuamini moyo wangu kautengenezea juice kautia kwenye blender. Sababu moja ya kumpenda ina nguvu zaidi ya sababu milioni za kumwacha. Kwa kuwa nataka kumfurahisha mchukuzi, nilikuwa navuja kapa kacha. Navuja damu, navuja machozi, navuja jasho. Mwisho wa siku anavuja nikipatacho. Nikimwambia me I'm don't say I loved you to know another baby. Please don't break my heart. See, my English is broken already. Come on, this one is heavy bana. Hii turudie bana, hii kali sana bana. Mbona mnaniangusha? Hii tunairudia. Sawa. Nikimwambia me I don't say I'm loved you to know another baby. Please don't break my heart. See, my English is broken already. Anazirusha nywele namna hii kisha ananiambia do I look like a CARE? Alikuwa anajenga ukuta wa chuki katikati ya penzi letu. Thank you. Jamani, hebu ngoja kwanza, ngoja before I continue hapa. Hopefully nina time. Unajua hapa kichwani inakuja, ila kuwa broke ni shida. Hapa naona okay, tukiongeza kidogo mtungi wa gesi. Okay, tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Okay, nimejipata. Alikuwa anajenga ukuta wa chuki katikati ya penzi letu, na mimi wala nilikuwa sishtuki kwa sababu nina ngazi ndefu. Kama huu sio uchizi, lazima utakuwa ni ukichaa, kwa sababu hata nikiota ndoto na mchiti nilikuwa naamka kumwomba msamaha. I chill bro, chill. Chill, chill. Ni art. Kwenye sanaa tuna uwanda mpana wa kuexaggerate. You already know me. Yeah, sijui unaelewa? Just chill, just chill, just chill. Hata yaani umenivuruga hata sijui niko wapi. Where was I? Anayekumbuka haraka haraka, anayekumbuka haraka haraka, anayekumbuka. Okay. Yeah, hii hapa, hii hapa. I usually read her mind kama stories za michezo nyuma ya gazeti, but she doesn't read mine because yuko busy, kuna series anazicheki. Nilikuwa nina anticipate her next move because she's beyond special. Nilikuwa nampa leo alichopanga kuniomba kesho. Come on people, come on. Unajua kuna vitu vingine wewe kama msanii unaona ni kikali, kirudiwe. Kali. Mimi naikubaliki mwenyewe magetoni nasema oya kula damn man, dogo anakuchelewesha nini nini. Oya. Huo mbali mkali tunaurudia. Tunaurudia. Ni mkali. Nilikuwa nina anticipate, tunaenda slow, her next move because she is beyond special, right? Nilikuwa nampa leo alichopanga kuniomba kesho, right? I loved her with every piece of my broken heart. She cuts me with every side of her sharp knife. Kuna muda nilikuwa natamani mitandao ya simu inifundishe how to end this relationship. Waniambie jinsi ya kuachana na mpenzi wako, bonyeza nyota ama reli.
So that was all, ladies and gentlemen. Shukran sana kwa support na nini, kwa attention. Haraka haraka hapo, haraka haraka, nimetoa album ya poetry, ina poems kama hizi ziko 15 za aina hii. Alright. Ziko 15. Naona mnanionyesha.